Hakuna umri ambao unavuka mwanamke kuolewa. I tell you the truth, thamani yako haiwezi kuondoka kwa sababu umezaa. You're still a woman. Jua sasa hivi kuna tocha nyingi kwenye mitandao ya kijamii, watu wanawatocha masingle mother, lakini ile tocha pia imetokana na ile inferiority complex. Masingle mother walianza baadhi yao kujiinua na kuwaona wanawake walio kwenye ndoa wamekosea, yani wamezingua. Kwa hiyo wao wakawa kama wanawake wapambanaji, umeelewa? Ile sasa kuna baadhi ya watu pia wakaanza kuwa attack masingle mother, lakini sio masingle mother wote wanafurahia yale maisha. Lakini nipo hapa kukwambia umri umeenda au umezalishwa, thamani yako haiwezi kupotea. Thamani yako haiwezi kupotea. 10,000 ukidumbukiza chooni ikapata uchafu, ukija kuitoa ukisafisha haibadiliki kuwa 5,000. Mark my word, you still a woman. Wewe bado ni mwanamke na you have the same value. Amen. Yes, mtoto asiondoe ile thamani yako. Na kuna wengine mpaka mnaamua kuwaficha watoto, unapata laana ya mtoto bure. Nataka nikwambie kuna wanaume wengi sana wana watoto pia hawataki mwanamke ambaye hajazaa, wapo hivi.